Kwa majina anaitwa Abdalla Mustafa Yasini, ni mwenyekiti wa kikundi cha NASA Kigugu, kikundi cha ufugaji wa samaki. Samaki ni fursa kubwa sana kwa vijana wenzangu, naomba niwasihi samaki, ufugaji wa samaki hauna gharama. Samaki gharama yake kubwa ni maji tu. Sehemu yoyote unaweza ukafuga samaki endapo utakuwa na uwezo wa kupata maji. Samaki wanafugwa kwenye mapipa, samaki wanafugwa kwenye mandoo, lakini pia samaki chakula chake ni chakula ambacho kinapatikana. Kama unaweza kufuga kuku, basi hata samaki unaweza ukafuga. Lakini pia samaki wenyewe, yale maji ambayo unamwaga kutoka kwenye chanzo cha ufugaji wa samaki, kama ni maji ambayo unamwaga, sio maji tu ya kawaida, yale maji unaweza ukatumia kama samadi katika mimea. Kwa hiyo unaweza ukafuga samaki ikakupatia faida kutengeneza bustani ambayo itakuwa hauna haja tena kununua mbolea kwa ajili ya kutengenezea bustani yako. Kwa hiyo ile ile maji ambayo unamwaga kutoka katika bwawa lako la samaki unamwagia katika bustani yako inashamiri vizuri. Kwa hiyo ufugaji wa samaki ni rahisi, lakini pia upatikanaji wa vifaranga pia ni bei rahisi. Just imagine kila kifaranga kimoja ni shilingi 300. Kwa hiyo ukiwa na mtaji kuanzia shilingi 30,000 una uwezo wa kutengeneza bwawa lako dogo nyumbani, lakini pia kwa muda mfupi samaki unaweza ukavuna na ukapata faida. Ndani ya miezi 2 mpaka 3 unaweza ukafuga samaki ukapata faida. Chakula, samaki wanakula pumba, samaki wanakula dagaa, wanakula mashudu, yani kile mchanganyiko wa chakula kama tunavyotengenezea kuku. Tofauti yake kwamba wale wanakula zile spine, wanaita nini, zile nyepesi nyepesi zaidi, yani kile kile kama chakula cha kuku, lakini cha wao kinakuwa ni nyepesi, na wanatengeneza vile special nyepesi kwa sababu samaki anakula juu hali chini. Kwa hiyo kile chakula kinawekwa vile chepesi kwa malengo ya kwamba ukitilia samaki kwenye maji kiwe kinaelea. Lakini chakula anachokula samaki ni sawa tu anachokula kuku, bata, nguruwe. Kwa hiyo samaki ufugaji wake ni rahisi tu, upatikanaji wa material ya kumlisha ni rahisi, lakini pia samaki anakula kinyesi. Kwa hiyo unaweza ukafuga kuku, sometime ukikwama kile kinyesi cha kuku unawatilia samaki wanakula na wananenepa vizuri. Magonjwa ya samaki yana tofauti kidogo na wanyama wengine, kwa sababu samaki kikubwa anachokihitaji ni kuzingatia tu swala zima la hewa, lakini pia nafasi ya sehemu. Hicho ndo kikubwa, lakini samaki hawana sana magonjwa mlipuko mlipuko kama ilivyokuwa labda kuku, sijui mdondo nini. Samaki huwa hawana hayo vitu. Ukizingatia tu kumwaga maji kwa wakati, kuhakikisha ile eneo ambalo umewafuga basi pana mazingira rafiki kwa wao, usije kawa eneo linaruhusu samaki 10 umeulazimisha kuweka samaki 50. Kwa hiyo hata kwenye pipa unaweza ukafuga samaki kulingana na eneo lako. Ujuzi ni ujuzi wa kawaida tu. Kwanza ufahamu tabia za samaki. Samaki huwa wana tabia zao tofauti na kidogo na viumbe vingine. Samaki huaga, yani kuna tabia ambazo wanazo kama samaki. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anawezekana akamuona samaki akifika pale bwawani, akiona samaki anapanda juu, anaona kama yule samaki yuko salama, lakini samaki akiwa amepanda juu ni viashiria kwamba yule samaki hayuko sehemu mzuri. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo kama mfugaji natakiwa uvifahamu, kama unavyofahamu labda kuku akiwa anaumwa na sinzia, na samaki hivyo hivyo. Samaki akipanda juu, basi utajua kwamba huyu samaki huenda ana tatizo fulani, na tatizo hilo ni la kawaida kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Labda unaweza ukabadilisha maji au oxygen haitoshi kwenye mazingira hayo ambayo umeweka. Lakini pia samaki hahitaji kumfuga sehemu ambayo ina kivuli. Samaki inatakiwa sehemu ambayo ina mwanga, na ndio maana hata mabwawa yetu, mwingine unaweza ukashangaa mbona mabwawa yako juani. Kwa hiyo mazingira ya samaki ni mepesi zaidi kuliko vitu vingine. Mafunzo huwa tunatoa. Kwa mfano hapa juzi juzi kwenye kikundi chetu kulikuwa na ziara ya mwenyekiti nafikiri wa UVCCM mkoa. Alikuja na kamati yake kwa ajili ya kutembelea mradi wetu, lakini waliomba tuwape ABC kuhusiana na mradi wetu, lakini tuliweza kuwaelezea na tukawa inspire vizuri, na wengi waliomba pale pale, naomba tujiunge hivi na hivi, lakini kulingana na jinsi tulivyowaeleza, kila mtu alipata nguvu ya kusema naweza nikaenda kufanya mimi mwenyewe nyumbani, sio lazima niletewe mradi na watu wa UNDP.